Na Simba ina wachezaji wakubwa, na wachezaji wakubwa ni mchezaji ambaye huwa anaheshimu kila sekunde ndani ya uwanja, kuanzia namna ya kujilinda, namna ya kukaa na mpira, namna ya kushambulia, wakati gani nitoe pasi, wakati gani ni dribble, wakati gani nipasie. Ukijaribu kuangalia Meddie Kagere dakika ya 92 alifunga bao ambalo lilikataliwa, Priska, eh?
Ndio.
Ambalo mpaka sasa hivi sijui kilichosababisha ile goli likakataliwa ni nini. Kuna ambao wanasema mpira umetoka nje, kuna ambao wanasema mpira ulizunguka. Pamebaki na maswali mengi, ingawa Mshika Kibendera ndiye ambaye anafahamu zaidi alivyoona ile tukio. Lakini Kagere halikumdisturb. Imagine dakika 2 baadaye inatokea mazingira ambayo mtu anakosea mpira, anakwenda anafunga. Maana nini? Maana Kagere anafahamu kwamba anytime naweza nikafunga, anytime ndani ya uwanja ni muhimu, any pass, any moment, any reaction. Tazama reaction ya yule beki alivyoreact mpira. Mshambuliaji mwingine labda angezubaa, lakini Kagere akaonesha why he is the top scorer for 2 seasons, kwa misimu ile ambayo consecutive tokea alipoingia na msimu uliofuata. Leo anafunga goli lake la 65 tokea amekuja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndani ya misimu minne. Anafikia rekodi ya Swaiba wa Wanjenge Amissi Tambwe ambaye ndani ya misimu minne yake kwanza alifunga magoli 65. Kagere anafikia idadi hiyo ya magoli. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ukubwa wa wachezaji wa Simba kwa maana ya quality, experience, exposure na demand. Unajua mchezaji unapokuwa uwanjani unajua nahitajika kufanya nini.
Ndio.
Yaani okay, nimekwenda kucheza, mechi imekuwa ngumu, lakini demand ya timu ni mataji. Na ili uwe na mataji lazima kila dakika, kila sekunde uiheshimu ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi naweza nikawapongeza Simba, bado wanazidi kuonesha kwamba hawajakata tamaa, licha kwamba inaonekana Yanga wako wa moto, wanashinda game ya away dhidi ya Azam. Simba bado wanaonekana wanakomaa, wanamhitaji mai wao. Kwa hiyo kimsingi naamini bado msimu ni mgumu, na Simba alichokifanya leo kinaonesha dhahiri kwamba ni wake up call kwa Yanga kwamba every game, every second, yani kwamba wametoa alarm kwa Yanga kwamba kila game hatuiachi salama, lakini wametoa alarm kwa maana kila mchezaji kwamba kila sekunde kwetu na maana. Kwa hiyo kwangu mimi bado Simba wanamtaka mai wao.
Na nafikiri kwa mchezo namna walivyokuwa, nadhani Simba walihitaji zaidi umakini tu kwenye kutumia nafasi walizokuwa wakitengeneza, kwa sababu hakukuwa na uhaba wa nafasi kutengenezwa kimsingi. Kama wangekuwa na utulivu kwenye eneo la mwisho, naamini kabisa walikuwa na nafasi ya kuweza kupunguza hata ile pressure ambayo walikuwa nayo katika dakika za mwishoni za mchezo. Utakumbuka majaribio kadhaa ambayo Chama aliyafanya, alikuwa anakwenda moja kwa moja mikononi mwa mlinda mlango Mbisa yule, lakini halikadhalika Chris Mugalu nafikiri alifanya majaribio kama mawili ambayo nayo pia jitihada za mlinda mlango zikawafanya Simba waendelee kutopata goli. Kwa hiyo kuna utulivu kidogo ulikosekana katika eneo la mwisho, lakini mazingira ya uwanja haukuruhusu sana mpira wa kupasiana. Maanake kulikuwa na mpira ambao ni nguvu zaidi ilikuwa inatumika hasa katika eneo la katikati. Nafikiri uliona na nadhani hata ukitazama kikosi namna kilivyopangwa, kocha Pablo alionyesha dhahiri kwamba anajua mazingira ya uwanja hayatowaruhusu wao kucheza katika mtindo ule wa kupiga pasi nyingi.
Ndio.
Free flowing passes.
Badala yake utakuwa ni mchezo ambao wa kugusana kugusana na kutumia zaidi mipira mirefu kwa ajili ya kuhakikisha wanawaadhibu wapinzani. Ndio maana mtu kama Chris Mugalu alianza kwenye eneo la ushambuliaji, ambaye ni mzuri sana katika kupokea ile mipira mirefu ikipelekwa kwake, na hata ukitazama upatikanaji wa goli la pili la Simba unaona kabisa ni juhudi na ubora wake katika kucheza mipira ya hewani ndio ambao ilimrahisishia Meddie Kagere kupata nafasi ya kufunga goli ambalo liliamua mechi. Lakini katikati ya uwanja nilikuwa naona bato nyingi sana kati ya namna ambavyo Tadeo na huyu Sadio Kanouté walikuwa wakikutana sana na yule Victor Akpan pamoja na Gustavo.
Na Akpan, wow. Victor Akpan.
Kulikuwa kuna kugusana gusana sana. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo fulani ambao ni tough, lakini kwa Simba naweza kusema walihitaji kutumia akili nyingi zaidi, kwa sababu wametoka kwenye game ambayo ni tough. Wametoka katika kipindi ambacho kama mmetoka kwenye furaha hivi, mnafurahi, mmetoka kutoka kwenye stage moja kimataifa kwenda kwenye stage nyingine.
Ndio.
Mara nyingi sana msipokuwa makini kwenye nyakati kama hizo, mechi inayofuata mnajikuta mnapoteza focus, mnaangusha point. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa wao kuhakikisha wanavuna point kwanza kutokana na msimamo namna ambavyo ulivyo, na mwisho wa siku lengo limeweza kutimia. Kwa Coastal Union mimi Priva naweza mimi nawaonyeshea kidole kwenye jambo moja tu.
Ndio.
Sikuona kama walikuwa na discipline ya kutosha, hasa baada ya mchezo kuwa wako sare 1-1, halafu wana upungufu wa mtu mmoja, dakika zimebaki chache, lakini sikuona kama ni timu ambayo inacheza kwa kuzingatia hilo kwamba tuna dakika chache za kumalizia, tunacheza na timu kubwa ambayo hata tukipata alama moja kwetu sisi sio kitu kibaya, na tuna mtu mmoja pungufu tayari.
Sio kitu kibaya.
Unaona kabisa walikuwa hawakuwa wakiziba ipasavyo mianya ambayo ilikuwa ikijitokeza kwenye eneo lao, lakini pia kulikuwa kuna makosa mengi ya wakati mwingine mtu anakaa na mpira ana delay mpaka anaupoteza katika mazingira ambayo pengine alipaswa kuondoa haraka kuupeleka katika eneo lingine. Kwa hiyo nadhani aidha ni mwalimu hakuwaelekeza na kuwaambia kwamba sasa tunatakiwa tucheze hivi, au labda pengine mwalimu aliwaambia sasa turudi katika utaratibu tofauti, lakini wachezaji wakawa labda hawatekelezi kile ambacho mwalimu amewaelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu nafikiri Simba amevuna alama tatu ambazo alikuwa anastahili, na anachopaswa kwa sasa Simba nadhani ni kuhesabu zaidi mechi zinazofuata na kuangalia namna gani anaweza akaendelea kupata alama, kwa sababu mlima ni mrefu sana kumtafuta ya kabisa, mlima bado ni mrefu sana kumtafuta Yanga kule aliko.
Mechi zinazofuata. 11 sasa hivi. Na mimi nitaka tuzungumzie Priva, kabla tujaondoka hapo nitakuuliza kuhusiana na swali lingine, lakini kwa sasa Njenge, inawezekana Chris Mugalu ni miongoni mwa wale manabii wanaotajwa hawakubaliki nyumbani, kwa sababu ukitazama records kwa mechi mbili alizoanza baada ya kurudi kutoka kwenye majeraha, amefunga mechi mbili na assist moja. Ni miongoni mwa wachezaji ambao inawezekana uwepo wake uwanjani usikupe goli, lakini akahakikisha matokeo yatakayopatikana ni kwa faida ya timu nzima kwa ujumla.
Ya, nafikiri ni tulikuwa tunazungumza sana hapa msimu uliopita, na wakati mwingine ikawa inaonekana kama vile unafanya jitihada tu za kumtetea Chris Mugalu, lakini mwisho wa siku ukweli unabaki kuwa hivyo, na ndio maana utakuja kugundua Priska ni walimu tofauti, lakini pia wote wanaiona strength ya Mugalu kwenye ubora wa namna ambavyo anacheza vizuri mipira ya juu, lakini pia namna anavyoweza kulinki vizuri na washambuliaji wa pembeni anapocheza pale mbele.
Ndio. Sahihi.
Movement za Mugalu zimekuwa, tunasema sana hapa, zimekuwa zikiruhusu sana pia wachezaji kutoka maeneo mengine kuweza kushambulia kwenye lile eneo la mwisho na kupata uwezekano pia wa kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo naunga mkono unachokisema, inawezekana ni aina ya wachezaji ambao pengine staili yake ya uchezaji na namna anavyo relax uwanjani inawezekana inawafanya mashabiki kama wasimuone kama ni mtu ambaye anaipigania timu, lakini kiufundi anakuwa na faida kubwa sana kwa mwalimu.
Timu yake.
Wakati mwingine kupoteza nafasi za kufunga ni matukio ambayo yanajitokeza si tu kwa Mugalu, hata kwa wachezaji wengine ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea, lakini mwisho wa siku mwalimu lazima approach game kwa kuangalia mahitaji ya mchezo huu ni yapi na ni aina gani ya mtu ambaye anamhitaji. Na ndio maana utakuja kugundua kwamba inawezekana kama ulipata nafasi ya kupitia maoni mengi yaliyokuwa yanazungumzwa mitandaoni wakati Mugalu anaanzishwa kwenye mchezo ule wa mwisho wa makundi, ni wengi sana walikuwa wanaona kama ni haikuwa sawa hiyo, kama mwalimu ameriski unamwanzishaje Mugalu, lakini mwisho wa siku mwalimu ana train na wachezaji wake wote mazoezini, anavotengeneza mkakati wake wa kuelekea kwenye mchezo wa mwisho wa juma, anakuwa na siku takriban 6 au 7 anafanya mazoezi ambayo yatakuwa yanahusisha zaidi ni mkakati gani wanaokwenda nao kwenye huo mchezo.
Ndio. Ni riski. Anawafahamu.
Maana yake anapochagua mchezaji nasema Priva aanze katika nafasi fulani, maana yake anajua Priva ni nini ambacho nataka aende kufanya, na kwa aina yake ya uchezaji ana uwezo wa kukifanya kile ambacho mwalimu anakifikiria.
Anajua kwa nini.
Kwa hiyo wakati mwingine pale inapotokea kufeli ni sehemu tu ya mchezo wa soka, lakini kwangu nafikiri Mugalu anastahili kuheshimiwa zaidi ya vile ambavyo mashabiki wanamtazama.